Dabi tayari imeshamalizika. Tupo na mzee Mtitu ambaye alikuwa na huzuru kidogo ya kuzungumza tangu juma lile lililopita lilipoanza. Ilikuwa ni nyumbani kwa Yanga na wao walikuwa ugenini, hivyo aliomba yeye asizungumze mpaka itakapofika Jumatatu. Matokeo ameshayashuhudia, kilichotokea ni 2-1.
Sema tena, sema kwamba nilisema kwamba tufungwe tushinde, lazima nitaongea. Sema hivyo.
Ananikumbusha kwamba alisema wafungwe aidha washinde. Yeye alidai kwamba kuzungumza ni lazima atazungumza. Tupo kuzungumza naye na kusikia yale ambayo yalijiri na yapi ambayo alitaka kuzungumza na akaacha juma lililopita lipite ili hili azungumze. Asalamu alaykum mzee wangu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Heri.
Salama, alhamdulillah.
Salama kabisa mzee Mtitu.
Khairi kabisa,
Nyumbani kumekucha salama kabisa.
wala hakuna shida,
Hamna tatizo lolote.
kuko safi kabisa.
Hapa kijiweni bana walikuwa wanawatafuta wao wana Simba leo wanaweza sionekane, lakini ninyi wenye mioyo migumu ambao mlikwenda kuishuhudia Simba mmejitokeza hapa stesheni. Mzee Mtitu, malalamiko ni mengi sana kwa wana Simba wenyewe wakielekeza kwanza kwa uongozi, lakini pili ni kwa wachezaji. Kwako ni kipi ambacho umekiona kwa ule mwendelezo wa Simba kupata matokeo mabaya pindi inapokuwa uwanjani?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniamsha salama kama nilivyokuahidi. Huko nyuma nilikuwa na mfungo wa Ramadhani kwanza, baadaye nikawa na sherehe ya Eid al-Fitri.
Naam, naam. Naam, naam.
Nikakuahidi kwamba siwezi kuzungumza, bado niko kwenye sherehe za Eid, nisivuruge sherehe zangu za Eid al-Fitri kwa kuzungumza habari za mpira.
Mambo ya football.
Sasa hivi niko kwenye sunna tu, lakini naichagua nafunge siku gani basi. Sunna ya sita shwari nachagua kesho nifunge, kesho kutwa hivyo, ili mradi usinipite mwezi huu.
Kamilishe.
Kuhusu football ambalo tunalizungumza leo tarehe 22 mwezi wa 4
Naam.
2024, kuhusu Simba Sports Club, ndio swali lako eh?
Naam, naam.
Na ndio unataka maudhui kutokana na humo, sio?
Ndio timu yako?
Ndio timu yangu na wala siwezi kuiacha.
Hauwezi?
Siwezi.
Moyo mgumu unao mzee wangu.
Sio moyo mgumu, isipokuwa mipangilio.
Okay.
Ni sawasawa na labda na imani ya dini. Kama imani ya dini uko kwenye dini hasa na una dhati ya kwamba mimi dini yangu ni hii, huwezi kusema kwamba mimi natoka na kwenda upande mwingine, huwezi kusema hivyo.
Umeikamata vilivyo.
Umeona bwana? Simba inapitia kwenye kipindi cha mpito. Miaka mitatu hii katika Simba, manake sio jana wala sio juzi. Kwa mimi huwa mnasema kwamba jicho langu hili lililoangalia mpira siku nyingi na lililokuwa kwenye uongozi wa matawi katika Simba Sports Club karibu matawi mawili huko nyuma, ninavyofahamu Simba Sports Club inapokuwa na mashindano na wanachama wake wanapokuwa pamoja na viongozi wake wanakuwa pamoja, haiko kama hivi. Na tukifanya zihaka kila siku tutalaumu wachezaji kila kwendako, tutasema wachezaji hawa wabaya. Mimi niliwahi kushuhudia Simba moja ya marhum Mzee Gurumo. Mzee Gurumo alichukua Simba kwenye kipindi cha mpito, wakati ule bado tunatekateka timu na nini. Sasa niliwahi kushuhudia timu iko Tabata, kambi iko Tabata, kwenye gesti moja pale Tabata, maeneo ya Tabata ubaya ubaya. Wachezaji niko nao, kwa sababu ilikuwa bahati isiyo mbaya, nilikuwa ninafika mpaka kambini ama ninakaa na timu. Wachezaji wanapanga kabisa kwamba leo tunakwenda kutoa sare. Wachezaji hao wanapanga kabisa, leo tunakwenda kutoa sare bwana, na kweli watakwenda wanapapachuliwa papachuliwa, wanagongwa goli
Walikuwa wanapanga. Na walikuwa wanapanga kwenye mechi zipi?
ambazo wanazitaka wao ili kuamsha uongozi. Basi kweli tunakwenda tunapapacha papacha, Tunapigwa goli. Hata inapotokea uwezi, nguvu zinazotokea uwezi kujua zimetoka wapi mpaka watu wanasawazisha. Alafu wanapiga pini. Hatupotezi mechi. Sasa tukawa tunalaumu labda wachezaji makusudi na nini, kumbe uongozi hauko sawa sawa. Na hili mara nyingi mimi nikisemaga, mimi nilianza kulizungumza hili siku ambayo tumemaliza uchaguzi. Nadhani kuna baadhi ya vyombo katika vyenu klipu yangu atakuwa nayo. Tulipomaliza uchaguzi pale Mwalimu Nyerere, nikazungumza pale, kulikuwepo na vyombo vingi. Nadhani dada huyu alikuwepo, sijui kama sikosei, yule mnene yule. Kama mtatafuta klipu ya tarehe ile tuliyomaliza uchaguzi, halafu mkatafuta klipu ya tarehe ile na mwezi ule, mkisachi sachi mle mnaweza kuipata. Nililalamika kuhusu uongozi, namna wanavyofanya usajili. Wanafanya usajili wakati mwingine wa show. Tuliletewa pale Manzoki pale kopi kama mchezaji wa Simba, lakini tukaambiwa mgeni wa heshima, sijui alikuwa vipi kwa mgeni wa heshima kwenye mkutano wa uchaguzi. Kwa hiyo unakuja ukuta niliposema maneno yale ndo bado yanaendelea mpaka leo. Na juzi hapa nilirudia tena nikasema kwamba haya yanayoonekana kwa Mayele yatakuja kutokea, kwa sababu hata Saido tuliambiwa hivi hivi wakati anatoka Geita anakuja Simba, kwamba Saido bana, kuna hatari ya kuja Simba. Saido washazungumza na kweli akaja. Sasa hivi vitu viongozi walitakiwa wajirekebishe, lakini mara nyingi ukizungumza wanakuambia wewe hupendi uongozi. Ndo shida ya Simba.
Mzee Mtitu, umetupa historia ya miaka ya nyuma kidogo na umeizungumzia Simba ambayo iliweka kambi pale Tabata. Wachezaji walikuwa na uwezo wa kuamua hii sare hii tushinde. Kwa wakati huu unatazama vipi kwa kikosi chako, benchi la ufundi na hata kwa uongozi sasa, kwa wakati huu ambao tayari mmeshatoka kupasuka mbele ya Yanga ambao mmewatengenezea nafasi nzuri zaidi ya kulichukua kombe, sita zote mmewakabidhi raundi hii, yamejirudia yale ambayo yalitokea 15, 16, safari hii tena yametokea. Tuweke vipi? Na wao pia wanafanya kile ambacho kilifanywa miaka ya nyuma iliyopita, kwamba wanaamua aidha tupigwe au huu mchezo twende tukashinde.
Tena uongozi umetudhalilisha mashabiki wa Simba na wanachama, kwa sababu nyinyi mnaangalia kupasuka na Young Africa, mimi naangalia hata kwenye mashindano ya Afrika CAF Champions, si hatujawahi kufungwa na Ahly mara mbili hii, yaani tufungwe nyumbani na ugenini, lakini hawa wametudhalilisha. Inakuja inajirudia na Young Africa, na hata hiyo 15 16 tulivyokuwa tunalalamika ilikuwa hivi hivi, la uongozi ulikuwa sio madhubuti. Mimi taarifa nilizozipata za ndani kidogo baada ya mechi juzi, nilikuwa na mtu mmoja ambaye kwamba yeye ni mmoja wa watu wanaoshughulika na timu. Nisikilize uzuri. Wakanambia hivi, sio kamati ya ufundi, ndani ya wanaoshughulika na timu, sio kamati ya ufundi, wanaoshughulika na timu, labda inaweza kuwa management ama nini. Wakasema kama viongozi wangechukua umuhimu wa mechi zingine zote kusimamia kama walivyokuwa wamesimamia leo, tusingekuwa tunapata matokeo ya hovyo. Haiwezekani unakutoka hapo na kwenda Kigoma, timu unamwachia Ahmed Ally peke yake. Hakuna mjumbe wa kamati wa bodi wala hakuna nani. Lakini wanakwenda Misri wote wanajikokota wanakwenda.
Wanachagua maeneo ya kwenda.
Sijui umenifahamu. Misri wamekwenda wote, hakuna aliyebaki. Lakini Kigoma, Singida wanajichagua namna ya kwenda. Kuna nini? Sasa hapa kuna tatizo. Usimamizi viongozi hawakuwa nao, haupo kwa timu. Wachezaji wa Kiafrika wanaeleweka. Angalia yule engineer, kila timu inapokwenda na yeye yupo, nafikiria halijui hilo.
Sisi hapa hatuendi mpaka na kiboko wakati mwingine, hata sehemu zetu za kazi za kawaida. Kama mkurugenzi manager huna vikao vya kila wiki, lazima wafanyakazi wataleta mambo yao ya ajabu.
Wanajiachia.
Naam. Unamwona Ngusa huyu? Ofisini kwake pale, bosi wake yule pale, inawezekana wana vikao vya mara kwa mara. Lakini wewe usubiri mpaka mechi kubwa ndio unasema unakwenda kufanya vikao na wachezaji. Hao wanaona sasa, ina maana siku zote katudharau wanakuja leo. Basi na wao wanafanya wanavyoweza. Lakini benchi la ufundi lililopo ni zuri mno. Wala mimi sina shaka nalo. Si umenielewa? Lakini mipira yetu ama mpira wa Kiafrika lazima viongozi wahangaike. Wazunguke huku na huku. Lakini viongozi wetu sioni kama hilo lipo. Sasa kama wana shughuli zao zingine, walitakiwa wasiwepo katika mpira. Kwa sababu mpira ni kujitolea. Kwa mfano katika vilabu vyetu hakuna ajira humu. Sasa kama hakuna ajira, wewe umeingia, umetaka uwenyekiti, umetaka sijui nani, umetaka sijui nani, jitolee. Kama una sehemu yako ya ajira, inabidi uombe ruhusa ya miaka miwili mitatu ili ushughulikie mpira. Huwezi acha. Kasimu madaraka basi. Hakuna. Wewe unasema mimi mwenyewe ninaweza. Kuweza huwezi sasa. Ndio hii shida inayotukuta Simba mpaka sasa.
Hawa waliopo ambao hivi sasa mnazungumza ili kuamsha kwenye yale ambayo mnayaona yapo ndivyo sivyo, MZEE Mtitu, wafanye nini ili Simba ile ambayo mlikuwa mkifurahia kwa wakati ule wa miaka 4 irejee?
Tena ningekumbusha miaka mitano minne iliyopita wala hatukuwa na wachezaji bora sana. Si umenielewa? Lakini sasa hivi wachezaji wanasajiliwa wanatia hasara kwenye klabu. Wanakuja miezi 6 wanaondoka. Wanakuja miezi 5 wanaondoka. Wanakuja wako injury wanakaa mpaka aje kuwa vizuri. Hiyo ni hasara kwenye klabu, yani matumizi mabaya ya ofisi yanayofanyika Simba mpaka sasa hivi. Wala wakati ule hatukuwa na wachezaji walio bora sana katika Afrika. Na wala sio kwamba eti tulikuwa tunasajili wachezaji kwa pesa kubwa sana, sio kweli. Mimi siamini hilo. Usajili wetu tunafahamu hapa. Hakuna mchezaji hapa anayesajiliwa kwa dola 300,000 wala 200,000, hakuna. Pesa zetu za kawaida dola 50,000 ndio zimekuwa nyingi sana hizo. Lakini upembuzi wao hauko sawa sawa. Na tumezidi sasa hivi mapambio yale waliokuwa wanafanya, mapambio waliokuwa wanafanya Yanga miaka ya nyuma ile minne mitatu ile, ndio mapambio yamerudi kwetu. Mapambio ya usajili, mapambio ya kushangilia vitu vya kawaida. Hivyo ndio vinakuwa kwetu vinatangazwa sana. Lakini ukweli katika mpira haupo.
Unaumizwa na kichi kinachoendelea?
No. Yaani kwenye nafsi naumia. Lakini sasa mtu akiniona ananiona kawaida kwa sababu tayari mimi nishakomaa katika swala la mpira na hasa katika klabu ya Simba, kwa sababu nimeyaona mengi hapa. Wengine wanasema oh, ingekuwa vipi sijui tungekwenda kumpiga. Sisi tulikwenda kumuondoa Juma Salum nyumbani kwake. Marhum Mzee Juma Salum nyumbani kwake. Na watu wakammwagia unga na ghasia na nini. Si umenielewa? Mwenyewe akatangaza mimi naachia. Sasa utamaduni huo kama haupo basi we mwenyewe jitathmini kwamba mimi mpaka sasa hivi sitoshi, inawezekana. Ngoja mimi nikae pembeni niwaachie.
Niwaachie
Kwa sababu kuwa kiongozi sio kwamba una akili nyingi kupita wengine, sio kweli. Lazima usikilize maoni ya watu wengine kama sisi ambao hatuna nuru machoni mwako, lakini uyasikilize maoni yetu. Huyu anazungumza hivi, kuna nini? Mimi pale hakuna kiongozi yote ambao mkubwa kwangu. Wote wale wadogo zangu, wote waliopo pale. Sasa ukiwapa mawazo kama hayo wataona wewe huwapendi, ndio shida ya hapo.
MZEE Mtitu. Changamoto kubwa watu wanaiona kwenye ile bodi ya wakurugenzi ambayo haimpi nguvu kubwa mwenyekiti ambaye ana dhamana ya ninyi kama wawakilishi katika nafasi yake kwenye uongozi.
Wengine wanaiona kama ndo changamoto kubwa ambayo haiipi Simba kile ambacho inakihitaji. Mnaona vipi? Mlikwenda kufanya mabadiliko ya kikatiba pale JNICC mwanzo wa mwaka huu, na ni kipi hasa ambacho mliazimia kwamba mfanye maboresho ndani ya muundo wenu wa uongozi ili uwe na manufaiko kwenye zile 51 mnazozimiliki ninyi kama mashabiki, ukiachilia mbali 49 za mwekezaji?
Hizo 51 sisi tunatoa nini? Kwanza lazima ulitafute hilo. 50 tuna 51 sawa. Tunatoa nini?
Ndio tunarudi kwenye muundo.
Kwa hiyo kumbe yule anasaidia mpaka kufika hatua hii. Kwa sababu katika hiyo miaka minne si hizo hizo 49 ambazo zilikuwa zimetufikisha katika hatua hii kwenye kafu tunapepea pale. Si ndio hizo hizo? Sasa hivi kwa nini zisitoshe? Tulikuwa na bajeti ya bilioni 4 sijui 5 sijui ngapi, mpaka sasa hivi bilioni 25. Inapigwa bajeti, anatoa nani? Zinapatikanaje? Halafu watu wengi lazima waelewe, wanachama wa Simba, Mo hakuwa na kwamba yeye akili yake ategemewe yeye. Hilo halipo. Plani ya Mo, klabu jiendeshe. Inajiendeshaje? Baada ya yeye kuweka ile hiyo fedha, tutakuwa tunapata bilioni 3 kila mwaka. Halafu tutakuwa na wadhamini mbalimbali ambao wanaingiza mzigo mle, pamoja na mapato ya klabu ya kawaida, tutakuwa tunajiendesha. Sasa ukisema leo hatuna hela, hatuna fedha, hatuna fedha, Mo hatoi fedha, wewe unapataje kuchukua watu ambao wanakuja wanakaa alafu unawahudumia bila kufanya kazi?
Mnaitoa wapi?
Pesa unatoa wapi?
Au ni zile za wale wawekezaji wengine?
Wakati wa mwenyekiti kijana mmoja anaitwa Mkwabi, Swedi Nkwabi, ndio tulikuwa naye katika miaka minne, kakaa miaka yake miwili tu. Alipoona kwamba yeye kwa mambo yake kwa maslahi ya Simba akaona mimi sitoshi, akaamua kukaa pembeni. Tukaja tukampa nani? Mwina Sefu Kaduguda, akakaimu pale. Tukawa tunapepea kama kawaida. Wewe sijui unanifahamu.
Nakuelewa mzee wangu.
Kwa mwenyekiti wa nini? Wa klabu, sio mwenyekiti wa bodi, mwenyekiti wa klabu. Sasa walikuwa wanawezaje? Huyu bwana yeye mwenyewe kakataa, akasema kwamba mimi sibaguliwi wala sioni kwamba mimi sina nafasi katika klabu. Nayo nafasi kwenye bodi na kila kitu. Baada ya watu kutaka kufanya mabadiliko pale siku ile, kumtetea kwamba mwenyekiti wetu huna mamlaka, huna nguvu kwenye klabu, kwenye bodi. Akasema sio kweli. Mamlaka nayo ya kutosha, tena nashirikiana vizuri na wenzangu. Sasa wanachama wamtetee vipi? Wakati wewe ndio umetia guu. Wakati tutakwenda kwenye mkutano ule, vitu mbalimbali ambavyo wanachama wamevitaka, mmoja wapo wa kupinga ni yeye. Leo unasemaje kwamba hana nafasi? Nafasi anayo, ila pengine hatoshi.
Mzee Mtitu,